Na karibu sana katika sehemu ya nyingine tena ya kuangalia chapa za leo, zile habari ambazo zimechukua uzito katika magazeti ya leo Novemba 26 mwaka 2020. Tunayo magazeti kadhaa hapa ambayo yametufikia studioni kwa siku hii ya leo. Kuna gazeti la Mwananchi, gazeti gani tena lingine ambalo tuko nalo?
Lipo gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Nipashe.
Tunaanza na gazeti gani sasa? Mwananchi.
Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari ikiwa inasema utata uteuzi wa bunge Chadema. Maswali yaibuka baada ya chama hicho kukana kutuma majina katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wabunge 19 walioapishwa waitwa kamati kuu kuhojiwa siku ya Ijumaa.
Na hapo akionekana pia katibu mkuu wa chama hicho John John Mnyika. Habari nyingine ikiwa nasomeka watatu wadakwa tuhuma za kuiba vyuma vya SGR, zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe la Mwananchi.
Lakini pia Watanzania sasa kutoishtaki serikali mahakama ya Afrika. Ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi.
Naam, Joe Biden yeye anasema Marekani imerudi upya, iko tayari kuongoza dunia. Ni habari ambayo inapatikana zaidi katika ukurasa wa 24.
Lakini katika jukwaa la fikra tunaambiwa ukifikiria wingi matukio ya ukatili dhidi ya wanawake, watoto, kichwa kinauma. Habari katika ukurasa wa 8. Hilo ndo gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo.
Naam, hapo pia wakionekana wale wabunge 19 walioapishwa, wabunge wa viti maalum ambao wameambiwa pia wafike kujieleza mbele ya kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Wabunge 19 siku ya kesho Ijumaa.
Katika gazeti la Nipashe habari kuu ni kuhusiana na sakata hilo hilo la wabunge wa viti maalum Chadema, Mdee wenzake sasa kikaangoni, waitwa kujieleza kamati kuu Chadema. Kesho Profesa Safari ataja adhabu
Adhabu yao iwapo, alafu inaendelea hivyo katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe.
yao Naam. Na hiyo itakuwa ni kwa mujibu wa katiba yao ambavyo inaeleza.
Laizer mwingine aibuka bilionea, habari ikielezwa hivyo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 6 ikiwa kwa undani zaidi.
Maafisa TRA matatani tuhuma za rushwa, zaidi katika ukurasa wa 3.
Dr. Tulia awaonya wanaume kwa kuwapiga wake zao, habari katika ukurasa wa 4. Kumbuke tuko katika siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake pamoja na wasichana pia.
Ndio. Kabisa ni kweli. Na hata wale wanawake ambao wanapiga wanaume zao, mimi nawaonya. Makamu wa Rais GGM alivyopongeza vyombo vya habari IPP, zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe.
Mengine yaliyomo katika gazeti la Nipashe ni pamoja na kibano watakaouza saruji zaidi ya 20,000, asema hivyo mkuu wa mkoa wa Geita, ikiendelea katika ukurasa wa 5.
Aomba msaada wa fedha kuwekewa mashine ya moyo, zaidi katika ukurasa wa 3 wa chapa ya Nipashe.
Hilo ndilo chapa ya Nipashe kwa siku hii ya leo.
Tuangalie sasa gazeti lingine.
Gazeti lingine tunaloangalia ni gazeti la Uhuru.
Gazeti la Uhuru, habari kuu ikiwa nasomeka AG aionya Chadema. Mwanasheria mkuu wa serikali huyu Profesa Deladus Kilangi ametoa onyo gani kwa chama hicho basi?
Inasema ni kuhusu kuwazuia wabunge 19 wa viti maalum Chadema walioapishwa juzi. Asema mchakato wa kupata fursa hiyo umezingatia sheria na katiba ya nchi. Lakini profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ashangaa chama hicho kutotafuta haki katika vyombo vya kisheria. Ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru.
Uteuzi wa gombea umea naibu meya washika kasi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari nyingine ikiwa nasomeka demokrasia, maendeleo ya uchumi nchini ya ukosha Umoja wa Ulaya, ambayo inapatikana zaidi katika ukurasa wa 3.
Pia wajumbe wasiohudhuria vikao Zanzibar kuchukuliwa hatua ndani katika ukurasa wa 10. Na Dr. Mpango atoa maagizo mazito kwa mabaraza ya madiwani hapa nchini. Ikiendelea hivyo katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru.
Na hapa habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akimwapisha Rashid Said Rashid kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Na Mipango ambaye anashughulikia TEHAMA mjini Unguja, tukio ambalo lilifanyika jana. Na hizo ndio habari ambazo zimepamba gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Tuangalie gazeti lingine, Majira.
Gazeti la Majira, habari inayoongoza hapa inasema wabunge wa viti maalum waiweka kati Chadema, waitwa mbele ya kamati kuu kuwekwa kitimoto. Mnyika asema chama kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na hatima yao kujulikana siku ya kesho Ijumaa hiyo katika mkutano huo.
Polisi wamsaka mzazi aliyemuua mwanaye. Habari hiyo inapatikana zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira.
Naibu Spika awavaa wanaume wanaopiga wanawake.
Aha, sawa. Naibu Spika, serikali yatoa tathmini matokeo ya darasa la 7 ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Majira. Na hapa habari picha kimuonesha Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu akizindua mfumo wa kutuma taarifa za ukatili wa kijinsia GBV app, ukiwa unajulikana hivyo, iliyoandaliwa na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto jijini Dar es Salaam.
Habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira ikiwa inasema kigogo wa polisi atoa ushahidi kesi ya dawa za kulevya.
Haya ndio habari ambazo zinapamba gazeti la Majira kwa siku ya leo. Angalie gazeti lingine ni Habari Leo. Haya, Habari Leo inasomeka habari kuu, Dr. Tulia watajeni wahadhiri wa Kware.
Katika ukurasa wa pili.
Katika ukurasa wa pili wataje hao wahadhiri wa Kware.
Wa Kware.
Haya.
Chadema wavurugana uteuzi wa kina Mdee ndani ukurasa wa 4 ikiwa inaendelea hivyo.
Kama kawaida ilivyo kwenye magazeti mengine ambayo tumeyaona, Laiza mwingine aibuka bilionea madini Ruby.
ya Ruby.
Wewe sio Laiza kama alivyokuita Kennedy.
Hata wewe sio Laiza pia.
Na mimi pia sio Laiza.
Itakuwa good luck Paul. Sijui ni madini gani hayo utakayo.
Alafu siku hizi unajua madini vijana bana, unajua wana mambo mengi sana. Ukiwa unaongea tu vitu vya msingi unakwambia eti unatoa madini.
Unatoa madini ama unatema madini.
Unatema madini. Sasa hayo madini sijui yana thamani gani?
Huenda basi hayo ndio madini ambayo unayo.
Kwa hiyo wewe unataka niishie kwenye madini tu ya kuongea?
Sijasema uishie, nimesema mpaka kwa sasa tuko hapo. Lakini baadaye hatujui itakuwaje.
Lakini kwa sasa
uko hapo katika kutema madini.
Wenzangu wanagundua madini ya nani?
Ya Ruby na Habari Leo ikiwa inasema pia shangwe za tawala JPM atajwa majaribio stendi mpya Dar es Salaam.
Watumishi TRA TBS horohoro wasimamishwa zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na ndizo habari ambazo zinaipamba gazeti la Habari Leo. Wenyewe wakijiita gwiji la habari Tanzania, miongoni mwa chapa ambazo tunazo kwa siku hii ya leo. Tunahitimisha hivyo chapa za leo, na sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa.